Baba, na utukufu na nguvu zako, maana hata sasa uko mahali hapa, unaweza Bwana Yesu, unatosha Jehova, katika jina la Yesu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, naomba nisome ule mstari wa 8. Leo nilikusudia nizungumze habari ya Upentekoste. Habari ya Upentekoste. Mara kadhaa umesikia neno wakisema Wapentekoste, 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 Wapentekoste. Nini Pentekoste? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, alipokuwa akitazama akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama mbinguni? Huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni, atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa mchana wa leo. Jina lako ninalibariki na kulitukuza mno kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Ni wewe Mungu pekee ambaye unastahili kukuabudu na kukutukuza na kukuheshimu. Ni asubuhi nyingine ambayo imekubalika kwako kwa sababu umetukusanya, umetuweka mahali hapa kwa maksudi, kwa mpango wako. Baba, jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe mno. Tumekushukuru na tumekubariki katika uwepo na nguvu zako za ajabu. Libarikiwe jina lako la milele katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tunapozungumza habari za Upentekoste, Yesu alipogundua ya kwamba muda wake umewadia wa kuondoka, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kaeni Yerusalemu, msiondoke hadi mtakapovikwa nguvu mpya. Hawakujua maana yake nini kifanyike, lakini Yesu akawasisitiza, akawaambia, kaeni, msubirie, mpokee nguvu. Tukienda sura ya pili, tunaona maandiko matakatifu yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Kutamka. Walipokuwa pale kanisani wanaendelea kungojea ahadi, maana waliambiwa kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa nguvu. Walipokuwa wameendelea kungojea kwamba ahadi hii itatimia lini, Biblia inasema kwamba wote walikuwapo pamoja wanaendelea kungojea. Wote wanaendelea kungojea. Tunapozungumza habari za Upentekosti, iko nguvu ndani yake inayomfanya Mpentekosti atembee kwa nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo sioni kama watu hata ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu kama wanachukua maanani kwamba nataka nikae kanisani mpaka nijazwe Roho Mtakatifu. Wengine wameshaona ni maisha ya kawaida, na wengine wanaitwa Wapentekosti lakini hajawahi nena kwa lugha hata siku hii, hata kunena hajui, hata hajui nini kunena kwa lugha. Analiona ni jambo la kawaida, lakini kwa miaka ya nyuma mtu asiponena kwa lugha alijifungia, alifunga, alitafuta namna gani ajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia kwamba kaeni Yerusalemu ili ya kwamba mngojee ahadi ya Baba hadi mtakapojazwa Roho Mtakatifu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu. Ukitaka kuona mtu ukimwambia naomba kesho twende polisi ukanisaidie kutolea ushahidi, utamuona mtu anakwambia mimi sasa nina majukumu mengi, nina kazi nyingi. Maana yake anaogopa kwenda polisi kwa sababu anaona hataongea vizuri. Niwahi kuona mtu mmoja alimfanyia tukio huko nyuma, nikamwambia naomba ukanitolea ushahidi, akasema unajua taongeza ufitina, taongeza uadui, siwezi kuja kutolea ushahidi, naona nitaongeza uadui. Kumbe watu wanaogopa kuongeza nini? Uadui. Na mtu aliyejaa Roho Mtakatifu ameongeza uadui na shetani. Mnanielewa huko nyuma? Ukiwa na Roho Mtakatifu una uadui na shetani, lakini kama hauna Roho Mtakatifu wewe ni rafiki wa shetani. Kwa sababu ukiokoka ukajazwa Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikawemo ndani yako, utasema nguvu yeyote ya shetani haitakuweza. Lakini kama nguvu ya Mungu haimo na wewe uko yani ni legelege tu, shetani anasema wewe ni chakula changu tu, una nini sasa? Yesu akasema mtakuwa mashahidi wangu katika mji wa Yerusalemu na Samaria na Uyahudi na hata mwisho wa nchi. Maana yake ni kwamba utakuwa shahidi nyumbani mwako kuwa umeokoka, unampenda Yesu. Hata kwa majirani watatambua kwamba ule ni mji wa mtu aliyeokoka. Lakini kama Roho Mtakatifu hauna, wewe ukija hivi ni kuogopa ogopa. Ukiambia naomba basi nisindikize kwenda kwa mganga, lakini nitakupeleka, lakini unajua mimi bwana, wewe naendaga makanisa uko na sali, lakini mchungaji anasema ni dhambi, sitaki kwenda kwa sababu wewe utabaki tu pembeni unanisikilizia tu, wewe nisindikize tu, wewe angalau karibu karibu na mimi. Lakini aliye na Roho Mtakatifu hatainua mguu wake kusindikiza, atasema Yesu niliye naye anatosha zaidi ya mganga. Utakuwa shahidi Yerusalemu, utakuwa shahidi Uyahudi, utakuwa shahidi Samaria, utakuwa mashahidi. Tunahitaji ndugu zangu kuwa mashahidi ya watu waliookoka. Watu watutambue na kutuelewa kwamba sisi ni watu tuliozaliwa mara ya pili, tumeokolewa na Bwana. Waambie watu kwamba mjitahidi mlete watu kanisani. Kila mmoja anasema, unajua mchungaji, kila mtu sasa hivi ana dini yake. Watu wana dini lakini hawana wokovu. Kama watu watakuwa wameokoka, hakutahitaji bageti, hatutahitaji makufuli. Kama watu watakuwa Kwa sababu watu wameokoka hawaingiani. Lakini siku za nyuma, hata siku za nyuma tu, yani ukiita mtu kuja kuombea hapo, namwambia njoo na kakibeti kako hapo. Ukiacha hapo nyuma mwingine unamuona anyanyuka nako anaenda nje. Ah, nimeibiwa simu, nimeibiwa nini? Maana yake ameokoka, si ana Yesu. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, wote walikuwamo ndani ya kanisa kama leo tulivyo hivi. Biblia inasema ndipo Roho akawashukia watu wale, wakaanza kunena kwa lugha nyingine. Ndio Pentekoste kazi yao. Tunaitwa Wapentekoste, maana yake ni watu ambao tunakubali ujazo wa Roho Mtakatifu. Ijapokuwa wapo wanaitwa kanisa la Pentekoste na wewe unaitwa Assemblies, lakini kuitwa Pentekoste au kuitwa Assemblies unaweza kujikuta huna Roho Mtakatifu, haujawahi nena hata kwa lugha, na hauwezi kuwa kiongozi wa kiroho kama haujajazwa Roho Mtakatifu. Siku za leo watu hawaangalia hivyo vigezo, ni kidogo kama havipo eti vigezo kama hivyo kwamba huyu tunataka kumteua awe kiongozi. Je, amejazwa Roho Mtakatifu? Je, ananena kwa lugha? Je, anatoa zaka? Je, anatoa fungu la kumi? Je, ana nini? Yeye anatoa. Leo ni kwamba huyu bwana ni mzuri, sura yake ni mvutio. Watu hao wanaonekana wanakaa Yerusalemu, wako kanisani, wanangojea ahadi ya Baba mpaka itakapotimia. Leo watu wangapi wanaokaa kanisani wanangojea ahadi? Watu kila mmoja anajali mambo yake na shughuli zake, anajali mambo yake na majukumu yake. Wote watu hawana majukumu ya kwamba nataka na mimi nijazwe Roho Mtakatifu, nigaragale mbele za Bwana, nitoe kamasi, niseme kwa kweli Bwana umeniokoa. Ndani yake. Yohana sura ya 7 anazungumza, Yesu akasema, Yohana sura ya 37 anasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu ana kiu na aje kwangu anywe. Yesu amesimama katikati ya kundi la watu, anasema mtu yeyote anayeona kiu aje anywe maji kwangu. Tungemuuliza yeye labda alikuwa na chupa za maji kiasi gani, lakini alikuwa anamaanisha kwamba aliye na kiu ya kiroho, ana kiu ya kimungu, ana kiu ya kumtafuta Bwana, ana kiu. Siku za leo watu ukikutana nao wana kiu sana na hela, yaani wana shauku sana ya kutafuta hela, kwamba hivi nitafanyaje nipate hela angalau shida zangu zipungue. Na hii kuonyesha kwamba watu wametoka kiroho. Ndio matokeo watu wanaenda mpaka kwa waganga kutafuta madawa waongeze biashara ili maisha yawe mazuri. Yaani vitu vya kawaida vya kijinijini, watu wana jini zao. Zamani tulikuwa tunasema ule mjini wa mpagani, ule ni mpagani. Sasa hivi wamekataa upagani, wamekuja makanisani. Hata watu wote wachawi wamekuja makanisani. Hata wachawi wamefanya nini? Wamekuja makanisani. Wao walikuwa na mambo yao, lakini leo wamo makanisani. Jazwa Roho Mtakatifu hawajazwi. Ni kama ungetumia kuni nyingi kupika likiazi lililokwisha kufa. Unajua viazi vikiwa vimeharibika, hata ungekichoma kwenye moto, yani ukachukua moto mwingi ukakichoma, utashangaa moto unaanza kulia wenyewe, linaelekea li moto kuzimika, unachochea, unaleta majivu, unafunika lile likiazi, linatoa maji tu, likiachia maji moto unazimika wenyewe. Na leo ndio watu wamo makanisani wakitema maji hivi, unaona kiroho kinashuka, kiroho kinaendelea kushuka. Akitema maji kiroho kinashuka. Jamani, maombi, maombi. Huyu anapita sasa. Unajua mkienda kuomba sana mtaugua asazi, mtaugua nini? Piga pembeni Anapiga za pembeni, yeye apigagi wazozo, anapiga pembeni. Unajua kufunga sana unakonda, mtakuwa na vidonda vya tumbo. Anapiga maneno. Hilo ni likiazi lisioiva. Watakwambia nilihubiriwa na mhubiri fulani, nimehubiriwa na siku za leo wahubiri wamekuwa wengi, na wa mafuta na wa vitambaa na wa chumvi na wa nini. Kuiva haivi. Leo watu wanatembea wanatafuta dini gani itawapa utajiri. Wapentekoste wanatafuta, anasema yani mimi nimeshasali makanisa ya Kipentekoste, nataka angalau kanisa lenye hamu hamu nafuu kidogo, angalau nitajirike. Unataka kumuona Mungu, kubali utafute uso wa Bwana. Roho Mtakatifu akushukie. Ujae Roho Mtakatifu, ujae nguvu za Mungu, ujae uweza wa Mungu, ujae ufurike, unene kwa lugha. Leo kwaya, ndugu zangu wa mama, mnaimba kwaya, kwaya zinakufa. Mchawi anayeroga kwaya ni nani? Mnataka kumuona mchawi anayeroga kwaya ni magoti. Pigeni magoti, mwiteni Mungu, mtamjua tu. Atajipambanua tu kwamba ndiyo huyu anayeua. Mnaimba, mnafanya mazoezi, anakuja anachombeza, anaweka vimaneno. Unasikia? Hey, wewe fulani hivi na hivi, wewe wanakusemaga hivi, wewe wanakusema hivi, anakuroga. Amebaki nani? Amebaki fulani. Huyo naye tutamwandama naye siku yake. Wachawi wanaoroga kwa maneno, sio kwa ndumba. Lakini tunataka kuwakamata wachawi hawa wa kiroho, ni lazima tuombe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tububujike. Tukibubujika, Roho wa Mungu akashuka, Roho Mtakatifu atasafisha, ataleta wasafi wazuri. Yaani mwingine kazi yake yeye ni kusubiri. Akiona watu wamekuja wa kiroho wazuri sana, anapambanishwa na wapagani. Anapambanishwa na wapagani. Akishapambanishwa na wapagani, njia zake zaharibika, anasema, anaanza kuongea, nilijua huyu asingeendelea, nilijua kabisa hawezi kuendelea. Kumbe alikutana mchawi, mchawi wa kiroho. Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu, msitoke. Yerusalemu yetu leo ni kanisani. Kaa ndani ya kanisa, utulie, umtafute Bwana mpaka uone mbingu zimefunguka. Mpaka mbingu ifanye nini? Uone imefunguka. Uone maisha yako ya kiroho yamekaa vizuri, kwamba kwa kweli naona nimefaulu. Roho Mtakatifu watu hawana shida naye leo. Tukiwaambia wanene kwa lugha, watu wanaenda nyumbani. Ukitaka kuona zoezi kama hili, useme leo ndugu zangu hamtaenda nyumbani, watakaenda nyumbani wale watakaonena kwa lugha. Wengine watasema uko nene buya, atasema angalau aoimbe, hata aombe, hata kikulia. Yeye aseme niliomba kwa lugha. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayekupa nguvu ya kusonga mbele. Unasikia Roho anakwambia songa mbele, usiogope. Unasikia kama ni kufa nife, lakini nasonga mbele. Lakini Roho wa Mungu asipokuwepo. Nakumbuka miaka ya nyuma niliishi na muumini mmoja alikuwa anaogopa kurogwa. Niliishi na muumini mmoja aliogopa kurogwa. Yaani kurogwa. Mchungaji, huu mtana hama. Yaani kuna wachawi wengi, usiku unasikia bati na kaka kaka anatembea nini? Anaogopa kurogwa. Nikamwambia wewe rafiki yangu, utahama miji mpaka wapi? Mtu wa Mungu uliyeokoka ni kosa kubwa kumkimbia mchawi wa kidunia. Yaani anatakiwa wewe umbananize mpaka uchawi wake ufike mwisho. Mpaka ainue mikono asalende aseme kwa kweli umeokoka, una Mungu. Akutambue kwamba wewe si wa kawaida. Au unaanza huu mtaa una wachawi.
Bwana, miaka ya nyuma, zamani, haya matukio ya nyuma hatuyaoni sasa hivi. Zamani watu walikuwa wanaogea njia panda. Watu walikuwa wanaogea njia panda. Walikuwa wanaogea njia panda, wanaacha vibuyu, wanaacha nini, wanaacha vibuyu, wanaacha vyungu pale, wanaacha vituko. Siku za leo si vimepungua. Nawezekana sirari nzima ukazunguka usikutane vitu kama hivi. Kwa nini vimepungua? Ni kwa sababu utamaduni wa Kikristo umeingia. Watu siku za leo wameonekana kana kwamba sasa wameokoka wote. Cha kushangaa eti siku hizi hata za leo ukienda kwa mganga wa kienyeji utamkuta ana Biblia pale. Sema mimi najua sitibu, unajua na mimi naomba Mungu tu hapa. Naomba Mungu tu. Naomba Mungu tu. Yaani Mungu ndiye ananisaidia. Yaani amejifunika ndani ya Biblia. Sasa mimi si wala mnaponisema mganga, mimi si mganga bwana. Mimi hapana, naomba tu Biblia kama wengine wanavyoomba. Kama unavyomwona mchungaji Mbaraka anaombea, na mimi naombeaga hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo tu. Yaani hivyo hivyo. Yaani anapiga piga ili ya kwamba akupige upofu, aone anayoyafanya matendo yake yanafanana kimungu, lakini ndani yake ni shetani, shetani, shetani. Lakini aliye na Roho Mtakatifu anakupa picha ya kutambua na kuelewa kwamba hii roho si ya kawaida. Sasa hivi hata waganga sasa hivi wanaogopa makanisa ya Kipentekosti. Makanisa mengine yote ni chakula chao. Lakini wakisikia Pentekoste, wale wanaokemea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, au ni hatari. Ni hatari au ni hatari, ni moto. Ni moto, ni kweli ni moto. Unaposema kwa jina la Yesu, moto unatoka usiokuwa wa kawaida. Moto usio wa kawaida unakutoka. Unampiga yule mchawi. Sasa leo wamekuja makanisani tunaabudu nao. Kuwaivisha waive, hawaivi sasa. Wamo humo ndani. Wanamaliza kuni. Tukikwambia nenda ukawahubiri walete watu kanisani, ukienda unapigwa bomu moja, unarudi umetepeta tu. Huwezi kuhubiri, huwezi kushuhudia, huwezi kufanya, umetulia tunakuja tu kanisani. Wewe hivi watu wameisha huko kuhubiri. Unajua hali ni ngumu sasa hivi, kila mmoja na makanisa, wana makanisa lakini wokovu hawana. Hawana. Kwa mfano tunakutuma kwa mfano kwenye mkutano kama ibada ya leo. Tunakutuma wewe ni Mpentekoste uliokoka. Wako kule utakutana wengine hawajaokoka kabisa. Hawajaiva kabisa. Tunataka ukawaivishe waive. Wao wazuri waenda mbinguni. Sasa usipokazana kushuhudia, watakushuhudia mambo yao. Hivi siku hizi wale wamama wanaong'oa meno wamepungua ya watoto. Sio walikuwepo watu wanaotoa meno. Sio siku hizi wamepungua. Lakini walikuwepo. Miaka ile tumeingia hapa, kilimi ilikuwa inaongoza. Kutoa meno ilikuwa inaongoza. Akiugua kidogo, ana meno ya plastiki. Nikwenda kutoa. Ana meno, na mganga mkuu alikuwa kuchiliwa. Ana meno ya plastiki. Ana meno ya plastiki. Yaani watoto wanaenda na pasuliwa mdomo, yaani acha Bwana. Lakini neema ya Mungu ashukuriwe, kadiri tulivyoendelea kuhubiri ndivyo giza linavyoendelea kupungua. Lakini bado tunahitaji tukaze kwa bidii, ili tufanye kazi kwa bidii, watu waokoke, wamjue Mungu. Watakapomjua Mungu, uasi unapungua. Kama hapa ningeanza kuuliza wewe uliacha lini kupeleka mtoto kung'olewa meno ya plastiki? Wengine wameacha juzi tu. Akiugua kidogo malaria, ana meno ya plastiki. Anaumwa, ana meno ya plastiki. Ndugu zangu nawaambia Yesu tuliye naye ni mkubwa.
Haikuwa kazi rahisi kubadilisha watu wamjue Mungu. Ilikuwa ni shughuli kubwa kuwabadilisha watu wakamgeukia Mungu, kwamba Mungu huyu ni kweli anabadilisha maisha. Watu walikuwa wanageukia miungu, wanajua Mungu huyu tunayeabudu labda ni Mungu asiyeweza kufanya jambo. Lakini waliojazwa Roho Mtakatifu, waliokubali kujaa Roho Mtakatifu, walihubiri Injili pasipo uoga. Leo waoga wametoka wapi? Hata ukimwambia nenda kahubiri, anasema ah. Jumatatu niliwaagiza nikamwambia, ndugu zangu, ibada ya leo sitahubiri mpaka mwisho. Twende tukaangaliane, tutembeleane. Twende tuwatembelee ndugu zetu ambao hawajaja ibada. Na leo tuliokuja ni nusu, nusu iko nyumbani wamebaki. Hebu twende tukatembeleane, tuonane. Wako waumini wengi hawaji kanisani. Wabaki nyumbani. Wanabaki nyumbani kwa sababu gani? Hatujui. Waliokuwa naimba kwaya hawaji kwenye mazoezi, hatujui. Nini kimewasonga, hatujui. Mmekutana kuomba, kuimba, mmenena, mmeomba Mungu, je, vipi? Nini kinatokea? Hamjui. Matokeo yake unaanza kuona tu watu wanachoka. Wanachoka. Nilianza kusikia eti huko Ulaya nikaambiwa eti makanisa yanauzwa, yanakuwa majumba ya starehe. Nikasema hivi kweli yanauzwa kweli? Kumbe ni kweli. Wanasema huko ukienda Ulaya wanaoingia kusali ni watoto wadogo wadogo. Sio watoto, wazee. Sio watoto, wazee. Wazee ndio wanaingia kusali wenye mvi. Hivi kwa nini siku hizi ukiingia kwenye magari unakuta wanaimba muziki hata haina mwelekeo? Yaani muziki unaopigwa kwenye gari, sisi tunapenda pombe sana. Sasa huyu mlevi anahubiri nini ndani ya gari? Mimi nina akili timamu na akili, eti ananihubiria mlevi, eti anapenda pombe sana. Mimi naona wengi waliopenda pombe wamefukuzwa kazi. Watu waliokuwa wanakunywa pombe sana wameacha. Saa 4 utapigwa hapo uwanja wa tarafa. Mtakao kuja ni wakungu. Wazee, wazee, wazee watakuja. Lakini wazee siku hizi ni washabiki wa mpira. Wataenda kwenye uwanja kwenye mpira. Kwamba leo mpira ni fulani na fulani. Yaani wanakanyagana hata wako wengi. Sijui mnavyoona mpira unaendaje dunia ya leo. Mimi naona umeenda kasi mno. Unaenda mbio mbio mbio. Yote ni kutaka kuua injili tu. Lakini Wapentekosti waliojaa Roho Mtakatifu wataendelea kunena kwa lugha. Wataendelea kumtafuta Mungu, wataendelea kusogea mbele za Bwana, hawatachoka. Sasa hivi mimi nasikia vibaya, ninaingia kwenye gari, nimelipa hela yangu, lakini mlevi ananiimbia mimi napenda pombe sana. Sasa najiuliza, mimi nikafikiri kwamba yamkini labda dereva ndio anapenda hiyo. Maana ingekuwa inafika mahali, ifike mahali sisi watashi wetu wasafiri tuwekewe vitu vinavyoweza fanya nini, vinatufundisha kwenye gari, ukae vikufundishe. Yaani usikie hiki kinakufundisha, ufanye hivi, ufanye hivi, usikie, au usikie nyimbo za Mungu zina fresh kichwa chako, unakaa vizuri kuliko kuona majitu. Siku moja nimwambia conductor na dereva, nikamwambia hivi, hizi nyimbo mnazotuwekea humu ndani, mama yako hayumo, baba mkwe wako hayupo, na nani wako hayupo, lakini baba yako na mama yako wakawemo humu, ukaviweka hivyo, sidhani kama utaviangalia, utafumba macho, utatoroka. Lakini sisi mnatuona kama vile ni wahuni, tumekuja ndani ya magari kupumzika tu, tumekosa pa mwelekeo. Hapana, tumekuja ndani ya magari tukiwa na njia ya kusafiri, tunahitaji kukutana na vitu vizuri. Sasa umekutana watu wanapenda baa. Sasa hayo yanakufundisha nini? Hayatusaidii chochote. Wahuni wale wanaokaa kwenye mavideo humo ndani ya magari hayatusaidii chochote. Tunahitaji vitu vinavyoweza kutusaidia ili watoto wetu wakitoka waende wakafanye vitu vizuri. Ni mbaya sana, nasemaga nakosa tu pa kwenda kuvizungumzia. Lakini ikiwezekana siku moja naita waandishi wa habari. Taita waandishi wa habari Nasema mimi nataka kutoa kero za kwenye magari. Toa makero kabisa, kwamba vitu hivi vinatukera kama watu wazima, vinatusaidia nini kutufundishia jamii? Mtu anakuambia anapenda baa, anashinda baa. Sasa anashinda baa. Wangapi wamefukuzwa kazi walioshinda baa? Yaani ukitaka ufukuzwe kazi mapema, jiingize kwenye ulevi. Ni asubuhi mapema utaachishwa kazi kabla hata pensheni yako haijatoka. Kwa nini wanakuachisha umlevi? Unakaduka waanze kukaa na wewe kwenye magenge ya baa, uone kunywa kabia uone. Kama si muda mrefu tu utashangaa biashara yako inaporomoka huo. Kwisha. Na ikishaisha wanaanza sema,
Unajua,
wanasema
alienda kanisani amegawa hela yake yote.
Kumbe wamekupeleka baa wenyewe hao. Ulioleta kanisani kidoncho tu, kidogo sana. Ukishafilisika sasa Sasa unaona kanisa imekusaidia nini?
Ulikalia mambo ya kanisa.
Na kusaidia. Kanisa inakusaidia kuishi maisha matakatifu, kumcha Mungu, kuepuka dhambi, kuepuka uovu, kuishi maisha ya utauwa, kumheshimu Mungu. Inakusaidia. Yaani wewe uliyezaliwa humu kanisani ukaokoka humu, na leo watoto kama hao tunaweka wakfu. Kesho na kesho kutwa tukamkuta mtoto huyu labda amechanjwa chale, amekatwa chale, ametambikiwa, tutakushangaa mzazi, kwa sababu alizaliwa kwenye ulokole, kwenye utakatifu, hajui chochote. Wale watoto wanaozaliwa huko vijijini wapagani, wewe utakuta wamevalishwa uzi kiunoni, karibu unataka kukata kiuno, mweusi. Yaani maana yake anaambiwa hivi, uwe na roho nyeusi, roho yako iwe nyeusi, maisha yake ni meusi, yaani ana roho mbaya. Leo watoto wetu wanazaliwa kirokole, wanaombewa, hawajui hata kamba nyeusi, hawajui hata ilizi, hawajui hata nini. Tumewajaza kwenye Roho Mtakatifu, tumewanenea maneno mazuri. Leo umchukue huyo mtoto unapeleka kwa Ibilisi. Kwa nini wewe shetani asikupige zaidi? Maana ulijipeleka kwa wewe. Yesu akawaambia, nimalize na kitabu cha Yohana, akawaambia kwamba kila aonaye kiu aje anywe kwangu maji ya uzima, na ndani yake itatokea chemi chemi ya uzima. Tunahitaji tuliokoka utoe chemi chemi ya maji ya uzima. Chemi chemi, yani una uwezo wa kushuhudia, yani watu wachemue, wapate maji ya uzima, kuliko kujikuta kwamba watu wanabaki sasa,
yule ameokoka nini?
Leo tuliokoka ndio tunaosemwa kuliko. Yaani hata ukikatiza toka enda bar, ukanywa soda, ukitoka unasema, "Hey, fulani anakunywa bia. Anakunywa bia kabisa." Kumbe uliingia hapo tu ukanywa soda, ukatoka. Maana wanakuchunga kwa bidii, wanakuangalia kwa bidii. Tunahitaji tuwahubiri watu habari njema, na hatimaye wakija humu kanisani wajazwe Roho Mtakatifu, wasibaki wabichi wasiojua neno. Zamani hata ukiokoka unataka kubatizwa, unafundishwa, unafika kwenye ibada za fellowship za kujazwa Roho Mtakatifu. Wengine tulikuwa tunaona wanajazwa hata kwenye maji tu, unamwambia haya, mshukuru Mungu, ananena. Leo ukimwambia omba, omba, hata leo ukiwaambia walioko hapa omba, wametulia, wanakuangalia. Sio wanakujaga hapa mbele wanasimama. Wengine wanaambia jamaa tuombe. Yaani anakukodolea macho vile kama vile hajawahi ona.
Anataka kuone
mpaka utaingia kufumba, yeye anakuangalia tu.
Sio unajiuliza hivi, alikuja aniangalie, alikuja ombe?
Wewe ndio
Unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, unahitaji nguvu. Wachawi ndio hao, nao wanakusumbua, wanakubabaisha mpaka unatamani kukimbia. Sasa mtu uliokoka unakimbia nini? Wewe ndiye anapaswa akimbie. Yeye ndiye anapaswa akukimbia, aseme mimi yamenishinda, wewe siwezi kukaa na wewe, akimbie kuliko wewe utimke kumkimbia. Kwani umkimbie? Sisi miaka hiyo 80 na ngapi hapa, 87 unapewa uwanja huu. Walituambia ladi hapa ndio barabara yake hapa. Natokea huku inapitia hapa mpaka uwanja wa tarafa au kituo cha polisi huku inaenda mpaka Mlima Sirari. Hapa ladi ndio barabara yake. Na mimi nikasema hapa ndio nimepachagua. Tutajenga kanisa. Hatukwepi, hapa ndio tutajenga kanisa. Mbona barabara iliharibika? Kama ilikuwa inapita hapa tulishaharibu hii barabara. Haipo. Na hao waliobaki hapa katuzunguka ndio pona yao. Wamepona kwa maombi tulionaye Mungu wa juu. Tunaomba mpaka na walio majirani huko wanaanza kutukaribia kidogo. Wanasema hapa kumbe kuna Mungu. Hapa hakuna shida, kuna Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu tunaye Mungu. Lakini vinginevyo tungekimbia kwamba kuna uchawi. Leo wachawi wanajifunza, wanasema hapo hilo kanisa sio la kawaida. Nakumbuka mtu mmoja alikuja na mbinu, sasa namalizia kaushuhuda kidogo. Alikuja siku akasimama maeneo haya ya gari hapa, wakati huo ni uwanja, hata nyumba haipo. Alikuwa kanyumba kako huko kamiti. Akaniambia hivi, huu uwanja unatakiwa uachie mara moja, hautakiwi ukae hapa. Na nini? Akaja na maelezo mengi. Roho wa Mungu aliponishukia ilikuwa kivumbi. Nikamwambia tangu leo nakufuta kazi, haufai, hustahili kukaa ofisini. Si cha kushangaa aliondoka akafutwa kazi. Mpaka nikashangaa. Yule mtu akiniangalia ananiona kama mchawi wake. Hakuna kitu kibaya mtu mwambie na jambo litendeke hapo na hapo. Ndio maana hata kama unagombana na mtu usimwambie atakuua. Akifa hapo wewe ni mada. Yule bwana akafutwa kazi na mpaka leo hajawahi ajiriwa. Amebaki tu kwa mlinzi mlinzi tu. Akiniangalia, tata, naenda zangu. Sitaki kuongea naye mimi. Yeye alikuwa ameniuzi, maana alinikalia vibaya. Nikasema hapa nikilegeza kamba nafukuzwa. Hapa natolewa kabisa. Hapa lazima nitoe macho yote. Yote yatoke mara moja kama tochi. Ndio nitapona. Sasa nikatoa nyongo yote, nikamfuta kazi. Tuanze na watu wapi? Na kweli akafutwa kazi. Ikaendelea kudunda. Kajenga kanisa. Si ametoka mtesi aliyetaka kutoa. Yeye anaona tumeshika ligi, dhahabu iko juu juu, anasema na kufuta. Bwana ametupa hapa. Si mahali pa kutolewa kienyeji. Waliosema kwamba so kanisa hili litakuwa nyumba ya kupumzikia wageni wako wapi? Nyumba hai itakuwa nyumba ya kupumzikia wageni, itakuwa nyumba ya kupumzikia wageni. Futa! Vibanda vilikuwa hapa hivi, vinaanzia hapa mpaka huko vinauza. Nikasema vibanda hivi vyote havitauza, vitakuwa vinauza gongo. Walevi wa gongo wakaza tupuza mbali, walevi wamezidi. Makelele, toka! Tuna nafasi ya walevi hapa. Toka! Kila walevi walipozunguka fukuza, toka! Leo walevi wako wapi? Hawapo. Lakini kwa kelele mwanzoni ilikuwa shida, walevi walituzunguka vibaya.
Vibanda vyote ni gongo tu zinauzwa. Na huku juu tena nikawa ninazungukwa na walevi wa gongo. Wakibananizwa huko wanakimbia wanakuja kuficha madumu yao. Nasema wewe subiri dawa yenu inakuja, nitawafukuza. Fukuza. Ukijaa Roho Mtakatifu unalaani kila biashara mbaya. Fanya haiendi. Mungu amekataa. Jamani, sasa atahama tu. Walevi wote tusombane tukakae tukamzunguke. Nitawafuta, mtakufa, mtaniacha tu na dungu. Kwa nini? Tunaye Mungu. Popote atakapokuwepo Mpentekoste lazima kutokee na mabadiliko makubwa ya kiroho. Oh, mimi nadhani ninashindwa. Wengine wakiambiwa hakuna kwenda kanisani, kaa nyumbani usali. Sasa yeye nimepona. Ukimuuliza, oh, unajua nyumbani wakali sana nini? Sasa ukiwa mkali, mume alioa roho yako. Siku akitaka kuitoa hiyo roho atauliza mume wako kwamba sasa nataka kuchukua roho yako. Mume unasemaje? Mume hana jibu. Mke roho inatoka, hana jibu. Lazima huyu aliyekuokoa umwelewe ni nani. Na ukijaa Roho Mtakatifu unasimama kidete kutetea uwepo wa Roho Mtakatifu alivyo na uwezo. Hakuna kitu kigumu kumhubiri mama yako, baba yako, baba mko wako, mama mko wako. Unakuwa na uoga, unasema nikimhubiri atasema mimi nilikuzaa. Wewe unaweza unihubiri mimi, unihubiri mimi, mimi nilikuzaa. Lakini ukijaa Roho Mtakatifu unawahubiri vizuri tu bila uoga wowote. Unasikia Roho anasema nena, waambie, waeleze, vinginevyo ataitoa roho yake. Unamwambia tu. Mwisho wake anasema jamani, nimeamua nifuate dini. Mara nyingi wazazi wanachokataaga, niwaambie, wazazi wasichotakaga ni hiki, hawapendi waonekane wanaenda kusali dini ya mtoto wake. Sasa yani nimemzaa niende dini yake, yani kama mimi nimekosa dini za kwenda, lazima aende. Sio amekutana nguvu ya Mungu, aje asali. Mama yangu marehemu, mimi nilikuwa namuita mama, na yeye akija hapa kanisani ananiita baba. Yeye mimi ananiita baba, mimi baba yake. Si mtoto wangu wa kiroho. Mimi ni baba yake na mimi ni mama yangu wa kunizaa. Lakini yeye ananiita baba na mimi namuita mama. Akija hapa ameingia kwenye himaya yangu, maana hapa nimemzaa, lazima afuate ninayomfundisha. Nimemfundisha kuacha ugoro, Mfundisha kuacha pombe, lazima afuate sheria yangu. Sasa leo tunaogopa wazazi kuwahubiri kwa sababu tukiwahubiri watatucheka, watatudharau, watafanya nini? Lakini lazima tuwaambie huyu Yesu tuliye naye ni mkuu. Muda wetu sio rafiki, naomba tusimame. Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, Bwana wa uzima, Bwana wa majeshi, Mfalme wa ajabu, libarikiwe jina lako. Namweka mtoto huyu mikononi mwako Bwana, onekana, tembea sasa, Roho Mtakatifu, tembea Bwana, tunakuhitaji kama siku zile Bwana za Pentekoste, watu wakijaa nguvu zako, wakijaa Roho Mtakatifu. Bwana uhimidiwe na utukuzwe. Asante Mwokozi mwema, asante Mwokozi wa uzima, asante Bwana, ninakubariki mno, ninakutukuza mno kwa jina la Yesu. Libarikiwe jina lako la milele. Mwokozi wa ajabu na kubariki katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, tunaomba na kushukuru Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Niulize kama mtu yeyote yupo angelipenda okoke Angependa mpe Yesu maisha yake, angependa mpokee Mwokozi awe Bwana na Mwokozi wake leo mchana wa leo. Kama upo, sogea mbele tukombee, tukuongoze sala ya toba, umpokee Yesu. Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, azaliwe ndani ya maisha yako. Kama upo, ni wakati wako wa kusogea.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Baba nasema asante. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.